Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ameagiza kusitishwa mara moja kwa zoezi la kuviondoa vijiji na vitongoji vinavyodaiwa kuwepo katika maeneo ya hifadhi, na amewataka viongozi wa wizara zote zinazohusika kukutana ili kubainisha na kuanza mchakato wa kurasimisha maeneo ya vijiji na vitongoji hivyo. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa agizo hilo leo tarehe 15 Januari 2019 Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Daktari Hamisi Kigwangalla, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mhandisi Joseph Nyamuhanga na Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi Bi Dorothy Mwanyika. Pamoja na agizo hilo, Mheshimiwa Rais Magufuli ametaka viongozi wa wizara husika kubainisha maeneo ya hifadhi ya wanyamapori na misitu ambayo hayana wanyamapori ama misitu ili yagawiwe kwa wafugaji na wakulima ambao kwa sasa wanataabika kupata maeneo ya kufugia wanyama na kuzalisha mazao. Mheshimiwa Rais Magufuli pia ameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii kuangalia upya zoezi la uwekaji wa mipaka ya hifadhi na makazi na kutumia busara katika uwekaji wa mawe ya mipaka hiyo ili kutowaondoa wananchi katika maeneo ambayo hayana ulazima wa kuwaondoa. Mheshimiwa Rais Magufuli ameagiza vijiji vyote 366 vilivyoainishwa kuwepo ndani ya maeneo ya hifadhi hapa nchini visiondolewe katika maeneo hayo, na badala yake ametoa mwezi mmoja kwa viongozi wa wizara zote zinazohusika kubainisha maeneo ya vijiji hivyo na kuanzisha mchakato wa mabadiliko ya sheria ili yawasilishwe katika kikao kijacho cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefafanua kuwa ni lazima serikali ifanye maamuzi kwa kuwa idadi ya Watanzania imeongezeka hadi kufikia milioni 55, idadi ya mifugo imeongezeka hadi kufikia milioni 35, na hivyo kama ongezeko kubwa la mahitaji ya maeneo ya ardhi ikilinganishwa na nchi inapata uhuru ambapo Watanzania walikuwa milioni 9 na mifugo ilikuwa ni milioni 10. Aidha, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ameagiza sheria ya vyanzo vya maji pia viangaliwe upya ili kutowazuia Watanzania wanaozalisha mazao kando kando mwa mito, na ameeleza kutofurahishwa kwake na vitendo vya kufyeka mazao ya wakulima kwa madai kuwa wamelima ndani ya mita 60. Halikadhalika, Mheshimiwa Rais Magufuli ameipongeza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi kwa kuwasilisha kwake mapendekezo ya kufutwa kwa mashamba ambayo hayajapendekezwa, na ameagiza wizara hiyo iendelee kumpelekea mapendekezo ya mashamba yote yaliyotelekezwa ili ayafute na wananchi wagawiwe kwa ajili ya kuyatumia kwa uzalishaji wa mazao na mifugo. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais Magufuli amesema maagizo haya hayana maana kwa sasa, wananchi waruhusiwe kuvamia maeneo ya hifadhi, na ametaka zoezi la uwekaji wa mipaka lifanyike haraka na kwa uwazi. Hii ni taarifa iliyotolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais, Ikulu jijini Dar es Salaam. Hii ni HAROUB TV, habari zaidi.
Asas Dairies Limited Iringa tumeaminiwa na kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa katika uandaaji wa maziwa halisi ya kunywa yanayotokana na ng'ombe. Uimara wa afya yako ndiyo dhamira yetu. Asas Yogurt Cups, nyepesi kubebeka katika ladha ya vanilla, mango, raspberry, pineapple, passion, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Drink Yogurt, ujazo wa gramu 400 itakuburudisha kwa ladha ya vanilla, strawberry, mixed fruit, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Bucket Yogurt kwa ujazo wa lita 4. Asas Flavored Milk UHT katika ladha strawberry, vanilla, coffee na chocolate. Asas Mtindi kwa ujazo wa nusu lita. Maziwa ya Asas ni matamu na yanapatikana mikoa yote Tanzania. Wasiliana na huduma kwa mteja kwa simu nambari 0754442444 au 0710300300. Asas Dairies Limited Iringa. Quality is our excellence. Kazi ni kwako.